Semina yetu ya leo ni safari ya wana wa Israeli na matatizo yao 21. Safari ya wana wa Israeli na matatizo yao 21. Matatizo yao, acha niseme Kiswahili cha kwetu, 21. Si ndio hivyo? Ndio kilitukomaza, ndio tulizaliwa nacho hicho. Kitabu ni Kutoka. Tusimame tusome Biblia. Kutoka 12 mstari wa 37. Huo mmoja tu usiongeze. Kutoka sura ya tenashara mstari wa 37.
Kutoka 12:37.
Bila shaka msomaji wangu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukoti.
Wana wa Israeli wakasafiri wakatoka Ramesesi mpaka Sukoti.
Walipata hesabu yao kama watu 600,000,
Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu
watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Amen.
bila kuhesabu watoto. Amen. Tia mikono yako mbele, sijasema kukaa. Tia mikono yako miwili mbele. Tia tu mikono yako miwili mbele. Baba anabariki mkutano wote kwa neema ya jioni. Kila huyu baba mama aliyefika kwenye kongamano hili, Mungu mbariki. Tayari anaweka moyo wake mikononi mwako, ukimjalia kumfungua masikio ya kiroho, naye aweze kukariri maneno haya yakimpenyeza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili siku moja apate kujengeka na kuwa mfereji wa baraka kwa taifa lote. Sina shaka wala hofu kwamba adhuhuri na jioni hii wanaojitumia kwa baraka ya kila aliyefika hapa. Naamini neno litakuwa dawa ya kuponya, litakuwa chakula kwa njaa na litakuwa maji kwa kiu. Kila mmoja aliyefika hapa, Bwana achilia neema ya kongamano hili ya umungu wako imguse, akitoka na mzigo mkubwa wa baraka za kiroho, ndipo sifa na utukufu itakurudilia. Nataka nishuke mimi chini nao upate kuinuliwa. Nataka nipotee nao upate kuonekana, na utukufu na sifa ya hii huduma ikurudilie wewe Mungu uliyetuumba, ndipo utakwenda kutukuka. Asante Bwana, tutaanza nawe na kumaliza nawe katika jina tukufu la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen.
Amen.
Wewe utaona, wewe utasema huyu ni Mungu aina gani aliyezungusha watu hapa? Sasa kutoka Misri pale Gosheni Ramses kwenda kufika Kanaani kuna vituo 56 vya kutembea. Israeli walienda wanafanya eskali. Mbona mpo kimya sana? Safari ya wana wa Israeli. Nitaenda na sauti yote mbili. Nitakuwa na sauti ya mwalimu na nitakuwa na sauti ya mwinjilisti. Nitakapoona unasinzia natumia sauti ya mwinjilisti. Ikiona uko vizuri naenda na ualimu. Amen. Tunaanza sasa. Hakuna shaka kwamba mwandishi wa kitabu hii ni Musa. Kila mtu anaelewa kwamba kitabu cha Kutoka kimeandikwa na Musa. Musa ni jina la asili ya Kimisri, maana yake aliogotwa kwa maji. Baba yake aliitwa Amram, mama yake aliitwa Yokebedi. Kabila lao la asili la Kiebrania ni Walawi. Amen. Huyu alikuwa mtoto wa tatu kutoka tumbo la mamake. Alipata neema ya kipekee katika maisha ya utumwa waliofanyika nao Misri, lakini Mungu alimtumia kwa baraka zake za ajabu. Sitaki kuingilia kule maisha ya Musa, nataka nianze safari. Biblia inasema walitoka watu 600,000 wa kiume, 600,000. Hawakuhesabu wanawake, hawakuhesabu watoto. Utakumbuka kwamba wakati huo Ni wakati taifa hili la Israeli lilifanyika watumwa Misri baada ya mfalme mwingine aliye tofauti na yule aliyempenda Yusufu ndugu yao kuingia kwenye madaraka, aidha kuingia kwenye utawala. Historia inasema yule binti Farao aliyemuogota Musa, jina lake lilikuwa linaitwa Aminata, alikuwa ameisha fariki, hakuna mtu angewatetea. Hawa watu wakawa watumwa pale, na katika utumwa walifanya kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kufyatua tofali za Wamisri. Kazi ya pili kulima mashamba ya Wamisri. Na kazi ya tatu ni kuweza kuzifanya kazi tofauti zilizokuwa pale Misri. Wale watu waliteseka kwa hali ya ajabu mno. Lakini chanzo ni baba yao Ibrahimu ndio aliyosababisha hii matatizo yote. Watu wengi hawajuagi kwamba Ibrahimu ndio alikuwa chanzo cha Israeli kwenda utumwa wa Misri. Na ndio maana nataka kila mmoja aliyepata fursa ya kuwepo hapa, kama upo baba, kama upo mama, itumie fursa ya maisha ya utakatifu ili kujijengea ushuhuda kwa watoto wako hata kizazi kitakachokuja. Hawa watu walipotoka pale, walipokaribishwa Misri, walipewa lile jimbo la Gosheni. Walipewa jimbo ama province inaitwa Gosheni. Sasa pale Gosheni kulikuwa jiji au town ambayo ilikuwa pale, ilikuwa inaitwa Ramses. Ilikuwa ni jimbo la faida sana. Kwa nini wakae Gosheni? Kwa nini wapewe tena Ramses? Ni kwa sababu pale palikuwa furaha au baraka ya Waisraeli kwa namna yao. Baraka mbili tatu kubwa. Baraka ya kwanza ni jimbo lilikuwa na mito ya maji, visima vilikuwa vya kutosha, na Israeli walikuwa wafugaji ng'ombe, kondoo, ngamia, punda, farasi na vingine. Kwa hiyo iliwasaidia sana kulisha nyama zao. Jambo la pili walipewa pale kwa sababu palikuwa majani mengi sana, sehemu kubwa ilikuwa pori. Kwa hiyo walifaidika kwa kulisha wale wanyama wao waliokuwa nao. Hadi leo Mwisraeli ni mtu wa kufuga, na ndio maana hapa kwetu Afrika, nchi ambayo inabeba hiyo hali ya kutaka kufuga pia kulima matunda ni nchi moja zaidi ya nchi zote, ni Ethiopia. Na utakumbuka kwamba wale wana chimbuko pia na damu ya Israeli kutoka Mfalme Sulemani. Tuko pamoja, taifa la Bwana. Jambo la tatu, walipewa hiyo jimbo kwa sababu ya udongo ulikuwa na rutuba. Kiswahili cha kwetu tunasema mbolea. Udongo ulikuwa na mbolea, na hii walifaidi sana kwa sababu walibahatika kuweza kulima na kuweza kupata chakula cha kutosha taifa hili ambalo lilikuwa kwenye ramani ya baraka za Mungu. Sasa siku hiyo ambayo Bwana alikusudia kuwatosha, wakatoka watu 600,000 wa kiume bila watoto na nyama, wakatoka Ramses kuelekea Kanaani. Kama ukifika Israeli, na masharti sio mengi sana, wameondoa masharti, ni vita vita tu. Kwa franga za Tanzania ilikuwa milioni 3,600,000 na passport yako. Kwa hiyo hiyo unaenda na utakula, utapangiwa hotel na utarudia. Amen. Kama kuna watu wataniona tu, tuwapelekee ratiba, waanze wao wanapika nao kwenye pelerinage Israel. Passport yangu ilikuwa ina expire, ilikuwa ina expire hivi na renew passport ninayo. Ni laki milioni 3,600,000 tu. Sijui kwa dola hapa Loisa hivyo nafikiri ndio akifanya haraka haraka. Kwa dola inaweza kuwa dola 1000, tutie 1500 nafikiri. Dola 1500. Kama mtu akijikaza kwenda haki anga, ile sababu ya haki anga inapatikana. Maana mimi niliipata tangu mu 2000 kama combien mu 1900 ndio niendaga haki anga kutafuta pesa ya kumaliza nao 5 days humanité. Nilikuwa kamata jiwe unatia mu maji, Kiona unacha kwenye mkoba. Sijui kama ingali, lakini ishaisha na mawe. Ndio tunapeleka Kimbi kule, tunatwanga. Basi pambana sana siku moja ufike Israeli, utafurahi sana. Ndio utafika kule utalia, utaona uongo ulikuwa unasema uongo wa ajabu. Wengi wakifika kule hata kwenye mto Yordani wanaingizwa tena, wanaomba kubatizwa tena mara mbili. Lakini ni vitu vya kawaida, ni maji kama ya kwetu tu. Ni kama maji ya Mtambala. Yaani hakuna tofauti, ni kama ya Mtambala. Kilichokuwa na utofauti ni udongo tu, maana udongo wao ni mweupe sana. Tena ni watu warefu sana. Alafu wale watu ukikuta aliyeokoka ni ameokoka, na ukikuta wale wapagani ni wapagani kutuzidia sisi. Tuko pamoja taifa la Bwana. Na huko ndio nataka nchi yetu iwe na vitu vya kulinda. Sisi Kongo tunakosa moja, hatulindagi vitu vya kihistoria. Sisi ni kupomoa, vunja. Maana kitu chote hatuna kitu cha historia. Wenzetu vitu vya kihistoria wanavihifadhi. Alafu serikali inaweka polisi pale. Mnapofika wale watu wanawatembea wanawaonesha hiki ni kitu fulani, watu wanalipa. Maana kwa hiyo pesa kuna gharama mnalipia vile vile. Ukifika kwenye kaburi ya Yesu unaangalia ndo hapa. Wanatunza. Lakini msalaba tu ndio ulipotea huko Rumi kule. Ukifika mlima Ararati unaangalia hapa ndo safina ilidondoka, wanakuwa ndio ilishuka ilikuwa hapa. Kaburi ya kwao na Lazaro anakuambia ilikuwa hapa, kwao ilikuwa hapa, hapa ndio walikuwa. Nyumba ya Petro ilikuwa hapa. Ndio tulijua kwamba ile bahari ya Tiberia ni bahari ile ile ya Galilaya tu. Lakini inaitwa Tiberia sababu mfalme Tiberia alikuwa anajenga pale karibu, kuna mabomoko ya mfalme Tiberia. Ndio maana inaitwa bahari la Tiberia. Yaani kuna vitu vya uongo tu tunaongea. Hatujui tutakosoa vitu namna gani. Bwana tusaidie sana. Ya uongo sana. Wao wakwaga na hekalu. Sasa vile hapa kwetu leo kanisa hapa, kanisa kule. Israeli alikuwa vile. Kanisa ilikuwa sehemu moja Yerusalemu. Huku kwingine kote ni sinagogi. Sasa wakati wa Pasaka wote Yerusalemu. Ni kweli wao hawasherehekei Christmas. Wao Christmas kule hapana. Baadhi ya Wakristo leo sasa ndio wameanzisha hiyo baada ya kuiga ule mfumo wa Roma. Lakini sio kama watu wakisherehekea Christmas hawajaokoka, hapana. Kama vile nilikuja kukuta hiyo imani huku kwenu eti Christmas ni mtu kukumbuka siku yenyewe alizaliwa ni vibaya. Ingawaje Yesu mwenyewe hakuzaliwa, lakini unaifanya kama kumbukumbu. Ukitaka ufanye, ukitaka usifanye. Mungu hata kasirika jua kusherehekea Christmas, hapana. Tuko pamoja taifa. Wakaanza safari kutoka Gosheni Ramses kufika Kanani. Ukipima pale ilikuwa ni hatua ya safari ya siku 11. Maana ni kuvuka tu, unavuka bahari ile kutoka bahari ya Shamu unapita ile kwa leo sasa kuna Kanali ya Suez. Hata kwa kwenye ndege unaangalia Kanali ya Suez iko pale juu, unapita unaanza jangwa la Sinai. Ukiona jangwa la Sinai kule mbele kushoto kule utaona mlima Sinai huko, na ukizunguka upande kama mbele kidogo kushoto unaona sasa mlima Horebu uko pale. Sasa kutoka pale kwenda kufika Kanani ilikuwa ni siku 11 ya kutembea. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya taifa hili, Mungu akafanya wabaki miaka 40. Kanisa liendeleaje? Sasa kanisa liendeleje? Na manabii wa Mungu ndio wanacha. Sio wanabii halisi. Ni waramasi. Wanakuja kupeleleza uhuru wetu. Ndio wale watu tuko nao. Mchungaji anakufa na kuombea kanisa usiku na mchana. Wao wanaenda sasa. Wanaenda kwa wanawake. Anajua sasa huyu mama, unaona? Ikamende pa. Dada naona nafunuliwa. Yo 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 yo, pole, uko mbali. Niko mbali, niko wapi? Niko kwa Yesu. Watumishi, nataka kuwatia moyo. Hata mimi mwenye kuwaombea nina yangu matatizo pia.
Amen.
Kama sitakuwa na matatizo ina maana mimi nakuwa Mungu. Na mimi siko Mungu, mimi ni mtu. Naweza kuwa sina mgonjwa lakini sina hela ya kulipia watoto shule.
Ndio.
Naweza kuwa sina mgonjwa lakini sina namna ya kujivika.
Ndio.
Naweza kuwa sina mgonjwa lakini bado niko nalipia nyumba. Yote yale ni matatizo. Lakini tunatofautiana kwa viwango vya shida ambayo tunaenda nayo.
Ndio.
Sijui kama Mungu unanielewa.
Ndio.
Mpe mwenzako mkono, mwambie ni rehema za Mungu kama tuangamie.
Rehema za Mungu kama tuangamii.
Mama kiongozi, ni rehema za Mungu kama tuangamie. Ya, rafiki yangu, ni neema za Mungu tu.
Baba, kama tuangamii.
Bila hivyo kama ishatumaliza.
Tumekufa kabisa.
Kama ishatumaliza. Les infiltrés. Tuko pamoja taifa la Bwana.
Amen.
Wachungaji wakikuona una moto, una mafuta ya Mungu ndani yako, wanakutengenezea njama wale wa infiltrés wamalize yale mafuta.
Amen.
Sijafundisha ile elimu ya mapepo. Mchana nimesema hivi, serikali ya ibilisi iko bien organisée.
Organize.
Achana na wale wazungu waongo wale wanachapa shetani mtu mweusi ana mapembe. Shetani alikuwa malaika wa asubuhi, sura nzuri, kiana.
Kabisa.
Wanakuambia baada ya Mungu kuumba kila kitu akampa mawe. Kama unasoma mle Ezekiel 28 verse 13, anasema alikuwa anatembelea, alimvika mawe ya thamani 10. Haikuwa hii mawe ya kawaida, maana alimpa akili 10 za tofauti ndani yake. Haitoshi. Ukasoma mle 28 14 15, alimfanya kutembelea mawe ya moto. Il marchait sur les pierres étincelantes. Maana kuna tembea kwenye mawe ya machichi ya moto. Lucifer, acha kutania Bwana. Acha. Unafikiri ni mwenzako? Kama leo kanisa linasubutu hata tunatumisha jina ya Yesu, ni neema za Bwana tu.
Kama tuangamii.
Hivi niko nataja jina ya shetani na sinigwe, ni damu ya Yesu iliyoshuka Golgotha.
Amen.
Ule Bwana ni balaa. We imagine tu, fikiria, hebu imagine, fikiria. Yesu anafunga siku 40 usiku na mchana, anajikuta yuko mikono ya Lucifer. Hapo wewe mwenye una roho, wewe unakula roho. Mtu anafunga siku 40 usiku bila
Bila kula.
mwanaume yule. Shetani anataka kutoka iko naye kumpeleka kwenye mlima mrefu. Mtu mwenye kuna maombi ya karate jours sans manger sans boire, acha kutania na Yesu. Lakini anapelekwa na shetani kwenye mlima. Wewe mwenyewe ukifanya tu siku mbili kwa anakana mtu nawa nawa ma. Sema Bwana utukumbuke.
Bwana utukumbuke.
Sema Bwana utukumbuke.
Bwana utukumbuke.
Sema Bwana utukumbuke.
Bwana utukumbuke.
Shetani akitaka Biblia inasema, historia ya vitabu vyake inasema hivi, kama anatuma pepo zikazunguka nyumba yako mara moja, nyumba inabomoka. Ile kuzunguka tu hivi, nyumba inabomoka. Hajawahi kushuka duniani. Aliwahi kushuka mara tatu tu. Alishuka alipokutana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwenye jangwa linaloitwa jangwa la Beth Araba. Alishuka alipokutana na huyu Adamu na Hawa kwenye bustani ya Eden. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Alishuka alipokuja kumdanganya Nuhu ili kuanzisha pombe duniani. Mbona watu wanakuwa kimya? Mambo ya pombe ni kesho. Kesho ndio tutajua kama tutaendelea kunywa au tutaacha. Amen. Ndugu zangu katika Kristo, walianza safari wakatoka pale Ramses. Pale Ramses walifanya nini? Walikusanya tu vitu vyao vyote, wakaanza kupanga safari bila kujihesabu. Sasa walivyotoka pale ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo ya safari yao. Mimi kwa upande wangu nasemaka Israeli hawakuwa makini. Tatizo la kwanza la safari yao, walitembea na watu wasiokuwa Waisraeli, entre parenthèses les infiltrés, na wale watu wanaoitwa les Ramasi. Waramasi ni wanani?
Ni wenyeji wakaaji wa pale Ramses. Wale watu walivyopata taarifa ya kwamba Israeli wameondoka leo, wanaanza kukusanya. Baadhi yao wakaingia, wakavaa kama Waisraeli, wakabeba vitu vya Kiisraeli, wakaanza kusema kama Waisraeli. Ilikuwa kugumu kuwaelewa na kuwatambua kama hawa watu sio Waisraeli, sababu walijiingiza kwa siri, wakabeba mila yao, wakatembea kwa hali yao, kiasi cha kwamba wakachangamana na Israeli na wakafanana Waisraeli, lakini sio Waisraeli halisi. Amen. Kitabu kihakikishe kwanza, tuhakikishe na kitabu Kutoka 12:38, kitabu kisomwa.
38 Kutoka 12.
Ndio.
Makumi 12 38 kwa Kiswahili cha Kongo.
Ndio. Ndio.
Na kundi kubwa la watu waliotangamana mno
Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakaenenda pamoja na Israeli, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana.
wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Amen.
Amen. Hawa watu walianza safari, lakini kwa balaa, niseme hivyo, kwa balaa, halaisa kwa bahati mbaya, wengine watu wasiokuwa Waisraeli wakaambatana nao, wakajipendeza kwa siri. Hawa watu makosa yao ni nini? Kwa nini inakuwa balaa? Kwa nini ni shida? Sababu wale watu walifuatana nao. Wale watu ndio walisababisha manunguniko ya Israeli katika safari yao. Wakifika sehemu ambapo wanakuta hakuna maji, kwa mfano walivyofika bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu iko wakati unatoka Etamu unataka kuingia Piairoti, kulikuwa kituo kinaitwa Etamu na Piairoti. Sasa wakati walitaka kufika pale, wakaangalia mbele, wakaiona bahari ya Shamu, Mer Rouge tunasema hivyo. Sasa walipoiona, sasa wale wa infiltre, wale watu ambao sio Israeli wa halisi, walivaa, walitembea, waliiga kusema kama Waisraeli na wakajiingiza kwenye kundi la Waisraeli, wakasababisha, wakaanza kuambia Waisraeli sasa, unaona sasa Musa, unaona Musa vile anafanya, anatuleta sehemu ambapo sisi tutakuja kufa, afadhali tungerudia tu Misri tukae. Ni watu wenye malengo ya kutaka kurudisha taifa la Israeli Misri, kwa sababu ndio kwao. Sijui kama watu wananielewa.
Tuko sawa.
Ni watu hawana destiny yetu. Ni watu ambao hawako mu plan divin ya Mungu. Ni watu hawana promesse ya Mungu. Ni ba infiltré. Unaona Musa, unaona baba ya Musa, tungilibakiaga tu Misri, tungekuwa kwenye sufuria za nyama, tungeliishi pale. Wakifika kwenye kiu ya maji, hakuna maji. Niliwaambia, tunawaambia turudie tu, huko hakuna maji. Hebu naambia kazi yao wanataka Israeli warudie nyuma. Na sisi leo katika safari yetu ya kutoka duniani kwenda mbinguni, kuna watu walijiingiza kwetu kwa siri. Malengo yao ni kutuzuia tusiweze kukutana na ahadi zetu za mbinguni.
Amen. Amen.
Kitabu kisomwe Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Soma kitabu mpendwa.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
walijiingiza kwa siri. Anakaa katikati yetu, anavaa koti, ana Biblia, anavaa kama ya kipastori, aidha anaweka tai, karavati, ana kiatu kizuri, anafanana Mkristo, ana kitabu cha nyimbo za watu waliookoka, lakini sio mlokole. Ni mtu ameingia kwa siri kupeleleza uhuru wa huduma na karama tulizo nazo ili kutuletea vizuizi tusiweze kukutana na Mola mkarimu.
Amen. Amen.
Infiltre. Ndio matatizo tulio nao kanisani, ndio matatizo tulio nao katika huduma.
Watu wa infiltre, watu hawana mwito, hawana karama, hawana neema, hawana wokovu, lakini wana vitu vya kwetu. Biblia ni ya kwetu, nyimbo za watu waliokoka ni ya kwetu. Wako wanatembea nazo, wanavaa kama Wakristo, wako na makoti, wako na mavitenge, wako na kila kitu na viatu, na wanainuka kabisa, wanatembea, lakini sio wa kwetu. Wana lugha ya Bwana asifiwe, shalom, lakini sio watu wa shalom na sio watu wa Bwana asifiwe, ni waramasi wa infiltre.
Oh, wow.
Utawaona katika kuongea kwao, maana Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matendo yao.
Matendo yao. Amen.
Unaona mchungaji, tu tunafanya fanya hivi hivi tu tunaenda vitu kwa kura, tu tunaenda vitu kwa kura. Wao ujue kama kura ni ya shetani, kura haiko ya Mungu. Nani alikwambia kura ni ya Mungu? Asema hapana, wakati walichaguaga nani Matias, walipigaga kura. Walipigaga kura, kulikuwa manabii wa kweli. Leo tuko na manabii wa kweli. Atasema kesho mvua itanyesha, kunatoka jua. Nabii. Nabii. Nabii mimi ndo alinifuata mimi, nabii. Ananitabiria anasema huyu binti huyu njoo mke wako, huyu haiko mke wangu. Nabii. Nabii ndo alinitabiria kafiri. Huyu mama mwenyewe nilioa mali keshi kwao. Na mwami iko na miaka, mimi namsikia yule mama miaka kuzaliwa 15. Nikapetite sana ndipo nene wa tumbo na mwili. Mimi namwambia wewe acha wewe petite, acha kulia. Ndio namwambia hivi. Lakini leo tunaona anaonekana kibomango. John Israel mtoto wa Yesu kuna gandamizo na miaka saa 10 pale pale tu. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Nawaambia hivi watumishi wa Mungu, kama tukitoka mzambi, Biblia inasema Mungu ataturudishia miaka yetu iliyoliliwa kanisani. Sumu sumu, mkiwa na matatizo, njoo ndugu yako ya kuja. Ya. Yaani kule kuna muangalia. Wanaanza kuja wanafikiri hapa ni kwa sere. Mtoto huyu mtumwa wa chakula. Wengine wako na barikiwa juu ya wageni, yeye kuna nuna juu ya wageni. Mama twawana bakeni, twawana bakeni amani. Twawana bakeni wanakufa na wageni. Sasa anasema na mtoto wenu masiko kwa Mkristo bali kuuliza wa mtoto. Tuko pamoja vizuri. Unasikia kuna kwa mama Amina?
Hakuna.
Unasikia Amina?
Ya kidogo sana.
Nilikwambia matatizo 21 ndio kiboko hiyo.
Ehe.
Walitembea na watoto, kutembea na mtoto. Mtoto utamuona hata nyumbani. Mtoto utamuona hata nyumbani kwa akili. Utamuona nyumbani. Wewe baba wa nyumba, wewe mtu wa kuangalia kama unatembea na watoto nyumbani. Mke wako anakomaa au hapana? Weka leta hela. Leta tu hela. Dola 200 300 leta. Sasa mke wangu anabarikiwa, ndio nimepokea dola 300 nitoa 30,000 nimeachia mchungaji sehemu ya 10 na hizi ndio hizi. Utasikia tu mama kama ni mtoto. Takwambia kesho niko naenda kutafuta nonsi. Kesho niko natafuta nonsi. Na ile nguo mama bado alifungua akaenda kuangalia sipere pale pale, usikawie niangalie hiyo hela.
Ndio.
Angalia hiyo.
Chunga kabisa. Ni mtoto.
Yeye anafikiri maisha ni kula tu, anafikiri maisha ni kuvaa tu. Kumbe kuna vitu vingi vya kuandaa. Kuna kutengeneza future ya maisha ya mtu.
Amen.
Hatuishi kwa malumbano, hatuishi sababu alifanya hivi. Tunaenenda kadiri ya pato Mungu anayotupa, na tunaishi kulingana na dalili ya siku. Amen. Kuna baba wengine ni watoto. Wababa ni watoto. Kuna baba wengine watoto. Tuko na safari lakini watoto. Akama ana hela. Mke wangu tujifunze kutoka kwa maisha. Hii maisha tuko ndani mbaya. Maisha kupanga panga. Ili tutafute kiwanja. Tutaenda huko kwa mezo. Ako 30. Ajawa na hela. Na mimi naona unakuwa uchi. Inabidi kutafutie hata kitenge. Watoto na Mungu wangu nisaidie nipate hela. Nitengeneze nyumba. 2024 watoto wangu hawana TV. Sasa Mungu analeta mpenyo wa kazi.
Kutokana na mazungumzo ya familia wanapata hela. Baba akizipata tu, mke wake anamfuata sasa. Mungu ulikuwa unasema sasa, unataka kunipangia? Unataka kunipangia? Unaona ukosefu wa adabu wewe. Sasa mbona ulikuwa ujue kama ule baba ni nani? Ni mtoto.
Toto.
Akitoka anazivumba ziko kwenye suruali, anaenda nazo chooni. Wanafikiri kama huko chooni mko mtu kunajisaidia. Kumbe kuna si hesabu. Unaona anakuwa safu mbavu. Mle mle chooni anaangalia noti. Aine mwana mama ile. Sasa unasikia mtu mmoja anabisha kule hodi. Mtoto. Sema Yesu tukomaze.
Yesu tukomaze.
Hawa watu ni watu wanaitikia mwendo. Mtoto ni mtu uko razi, twende huko anakubali, twende huko anakubali. Ni mtu hana malengo, hajui malengo. Ndivyo watu wengine tulivyo leo kanisani, ni watoto. Kitabu cha Waebrania kisoma. Ule niangalia andiko ya Kifaransa inaongea. Pale ni ile ile andiko tulisoma ndio inaeleza vile vitu vyote. Okay. Tia tu pale pale kutoka 12 37 38. Maana vyote vile vidogo tunavizungumzia viko pale. Isipokuwa maversi ambayo tutaongeza ndio utajazia. Tuko pamoja taifa la Bwana?
Ndio.
Tuko pamoja. Walitembea na watoto. Hao watoto wali faire ralentir marche. Yaani walipoza ule mwenendo waliokuwa wanaenda nao. Unaona jinsi ninavyotembea sio vile mtoto anaweza tembea. Mtoto anatembea pole pole. Sasa hawa wakachelewesha mwenendo. Sema amena.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Ndivyo ilivyo na leo. Makanisa zetu waziendelee sababu tunaabudu na watoto. Siseme watoto wa kuzaliwa, watoto wenye fikra za kiroho.
Amen.
Watoto ni watu wenye hawaoni kule, wanaona hapa. Ukimwambia baba, sasa mchungaji akisema hivi, naona washirika watoto wangu, naona tutafute hela, tutanue hii hema, tufikishe kanisa kule. Akamwambia baba, masiku hautaweza baba. Kuna shida, si unajua hii tunakuwa muuti. Septemba ni maandalizi ya masomo. Ajui kama anaweza akatoweka kesho na asisome. Watoto fikra zao haziendi mbali. Watoto hawayawezi maneno makubwa. Mchungaji anaweza akasema hapa, enyi washirika wangu, enyi watoto wa Mungu, na waona nyinyi mfae, naona nyinyi mnakuwa kama wajinga, mnafika chelewa kanisani, mnafikiri mnajua utume wangu unakuja. Mtoto akiwa pale moja kwa moja anaanza kumwambia mwingine mtoto, unaona dharau ya mchungaji? Unaona dharau ya mchungaji? Anakuwa anatuita shia, angalia hii kanisa, tutoke. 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 Anatoka pale. Mama muli, mama muli. Unaona dharau sasa ya kaka yako? Kaka yako tangu tumemnunulia vest na TV. Unaona vile anaanza kupanda dharau yake.
Aha.
Ngoja hii masiku atakula jeuri yake. Huyo ni mtoto. Mtu mzima anavumilia kukemewa, anavumilia kuambiliwa, anavumilia kila kitu, sababu huyu ni mtu mzima.
Amen. Amen. Amen.
Wakorintho wa kwanza 13:11, Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto, nikatembea kama mtoto, nikaishi kama mtoto, lakini pale nilipokuwa mtu mzima nikayabatilisha maneno ya kitoto, nikaanza maneno ya utu uzima.
Amen.
Nataka tukomae kiroho, tuwe watu wa kujua kustahimili matatizo. Mtoto mdogo, angalia tu, utamwona tu kama yuko na matatizo na mke wake, aisa kuna matatizo na mume wake, hasa wa mama zaidi. Kitu cha kwanza utajua kama mke wako ni mtoto wakati mko na makwazo kidogo tu nyumbani, tangu unaona kanisa yenu natoka ndani chini ya lunge, unashajua huyu mwanamke nilimuoa ni nani?
Huruma.
Ni mtoto huyu.
Huruma.
Waebrania 5:11 12.
Sawa, tunakwenda.
Ndio.
5:11-12 tunasoma Kwa jina la Yesu Kristo, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa jina la Yesu. Amen. Ndio.
Kwa maana imewapasa kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
Yeah. Mafundisho ya mwanzo ya maneno ya mafundisho ya imani.
nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Yo maskini, maskini. Unaona mtoto anazoea uji. Ukimpa uji na maziwa anarizika. Lakini mtu mzima anazoea minofu, na anazoea minofu ya kuwa na mifupa, maana ana uwezo wa kupambana nayo. Maneno mazito kwa watu wazima. Mtoto anapenda paka uji. Haluji.
Alishwe.
Biskuiti. Wale ndugu zetu wale wa upande wale wa pili ndio wanaitaka fiu fiu.